Tunaanza na taarifa ya kusikitisha na inaibua maswali mengi baada ya watu 13 kufariki huku wengine 24 wakijeruhiwa kufuatia mlipuko wa tangi la mafuta katika eneo la Gem, kaunti ya Siaya.
Na mkasa huu ulitokea baada ya lori la mafuta lililohusika kwenye ajali kulipuka na wakazi kuanza kuchota mafuta yaliyokuwa yakimwagika.
Namna kama anavyotufahamisha Chemutai Goin ni kwamba ilikuwa mguu niponye kwa waliokuwepo kwenye eneo la mkasa.
Uchungu wa mwana ajuaye ni mzazi. Majirani nao wakisalia tu kutazama mabaki ya lori hili lililolipuka usiku wa kuamkia leo na kusababisha vifo vya watu 13 akiwemo mtoto na kuacha wengine 24 na makovu ya majeraha ya moto, 12 wakiwa wamefariki papo hapo huku mmoja akifariki akipokea matibabu. Eneo hili ni mahali ambapo wengi walioangamia walipatikana, wengine wao wakiwa wamechomeka kiasi cha kutotambulika.
Siku nikiwa ninalala nikasikia mlipuko, kuamuka kukimbia nikuje, nikakutana na wenye walikuwa wanachomeka wakikimbia, watoto wa mama, wakina baba.
Juhudi za wenyeji kuwaokoa waathiriwa zikitatizwa na kiwango cha moto uliotokana na mlipuko huo. Kwa mujibu wa kamanda wa kaunti ndogo ya Gem, ajali hii ilitokea wakati lori lililokuwa likielekea Kisumu kutoka Busia na lililokuwa limebeba maziwa lilipokuwa likikwepa jingine lililokuwa limebeba mafuta. Hata hivyo, dereva wa lile la mafuta alikosa mwelekeo na kugonga gari nyingine.
Katika hiyo hali, hiyo lori ya mafuta ili overturn ikamwaga mafuta chini, wananchi wakakimbilia kwanza kutoa mafuta. Wakiendelea kutoa mafuta, lori lilipuka.
Mwanzo mwanzo wenye walitangulia kukuja walichota mafuta wakaenda nayo, kurudi trela ikalipuka, ilichoma watu.
Wale walirudi ya pili ndio wale wameungua, ndio wale mafuta ambao mnaona iko mahali hapa.
Mmoja wa walioangamia katika mkasa huu ni mwendeshaji pikipiki, masalio ya pikipiki hii yakiashiria maafa yaliyompata.
Kwa hii mtaro ilikuwa tu group wamesanyana. Hapa nje ilikuwa tu mwanaume mmoja, na hapa penye tumesimama ilikuwa mama na mtoto.
Manusura wa ajali hiyo wapatao 24 walikimbizwa hospitali kadhaa, 19 wakiwa hospitali ya rufaa ya Siaya na watano wakiwa hospitali ya Yala kwa matibabu. Mzee huyu na watoto hao wakitueleza yaliyojiri.
Tena tukapata huko watu wamejaa, watu wengine wanapiga manduru, wengine wamebeba vibuyu wanaenda kuchota. Sasa mimi nasikika watu wanasema ni petrol, ni fuel.
Pia sisi tumeenda kuchukua vibuyu tuchote chote, alafu hiyo kitu kalipuka. Vile ilipuka ikatupata mguu.
Na hali ya kukimbia ulikuwa umenishika tayari kulingana na hali venye nilikuwa, na ilipokuchoma mikono ni vile mikono zangu ndio zilikuwa na nini na hiyo petroli na longi nilikuwa nayo ndio ka nini. Sasa hali za kukimbia hizi, na kulikuwa na mwenzangu hapo pia nadhani yeye alibakia huko.
Na familia nyingine zikiendelea kusubiri kujua hatma ya wapendwa wao. Lori lililokuwa limebeba maziwa lilipelekwa katika kituo cha polisi cha Malanga ili kuzuia wenyeji kufyonza maziwa ndani ya lori hilo. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.